Mungu na ufahamu sahihi. Kweli ya Mungu na ufahamu sahihi. Mtu akiwa ameokoka, tunajua wote yuko safarini. Ukweli ni uhalisia wa jambo fulani au ndivyo jambo linavyoonekana, lakini kweli yenyewe ni kile Mungu anachokitaka duniani au mbinguni. Ukweli ni picha halisi inayoonekana, lakini kweli ni mapenzi ya Mungu mbinguni kwa wanadamu. Naongea na mtu eh? Na manake walitaka tujue kwamba huwa naye alikuwa anachoka katika safari yake ya kuendelea, kulikuwa na namna ya kuchoka, lakini baada ya kuchoka akaketi mahali. Pamoja na kwamba alikuwa ameketi, lakini kazi iliendelea ingali amechoka. Maana akatokea mwanamke mmoja Msamaria akiwa amekaa. Inawezekana jana na juzi alikuwa anahubiri amesimama, lakini leo amechoka na amekaa chini. Kazi ya Mungu bado inaendelea, pamoja na kuchoka ulikochoka na mazingira, pamoja na jinsi unavyojisikia, lakini bado mapenzi ya Mungu lazima yaendelee, bado kusudi lazima lisonge mbele. Yesu akiwa amekaa anamuona mwanamke Msamaria, anaanza kusema naye. Haleluya! Anaanza kumsemesha. Tuangalie, tunaendelea pale 8, pale 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Wakati anaongea hili neno, Yesu alikuwa anajua anachokitafuta kwa yule mwanamke. Ingali amechoka, bado alikuwa anaendelea kufanya kazi. 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Kwa maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi utayapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, nawe mwenyewe ukanywa maji yake, na wewe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona majibizano kati ya Yesu na huyu mwanamke. Wakati Yesu anaongea lugha ya rohoni, mwanamke anajibu anachokiona. Amen. Yesu yeye lengo lake ni kuokoa roho ya huyu mwanamke. Mwanamke anaanza kuleta habari za kwamba wewe huna chombo, tena wewe na mimi hatuchangamani na hivi na vile. Kweli ni ukweli anaoona kwa macho, lakini kuna kweli ambayo bado hajaijua. Naongea na mtu eh? Naongea na mtu. Kuna kweli ambayo imejificha. Anaanza kujieleza, anasema hivi, mimi unaniambia unipe maji, hichi kisima ni kirefu mno, nikikutazama hapo Yesu umekaa bila chombo, utaingiaje kisimani uchote hayo maji? Wana lugha mbili tofauti, kwa sababu lugha ya mwilini itakuonyesha ukweli, lakini lugha ya rohoni imebeba kweli ya Mungu pekee inayoishi. Naongea na mtu, naongea na mtu kanisa. Mwisho akasema hivi, ungejua, Yesu anamwambia, ungeniomba mimi hayo maji ili unywe, na ukinywa chemichemi ya uzima itakububujikia. Mwanamke akaanza kuona hapa inawezekana tuna lugha mbili tofauti, hapa kuna kitu hatuelewani na huyu mtu. Anipe tena mimi maji wakati hiki kisima ni cha kwetu siku zote, ananipa maji ya kutoka wapi? Haleluya! Ninatamani Mungu akufungue macho ili uipate ile kweli ikusaidie kuwa hai. Maana Yesu akamwambia, ukinywa haya maji utakuwa na uzima, utakuwa na uhai. Yale maji yenye kweli yakiingia na mtu, hata kilichokufa kinaishi tena. Maana ile kweli ya Mungu inapokuja ndani ni kama mmea unaochipuka. Yaani ni lazima uishi tena, na chochote kilichokufa kwenye maisha yako ni huduma, ni maisha, ni familia, ni uchumi. Kweli ikishaanza kwenye moyo ina tabia kuchipusha vilivyokufa, ina tabia ya kuleta mwanzo mpya. Kweli ya Mungu ikiingia kwenye moyo wa mtu, hata kama alichoka na kukata tamaa kwa kiwango kipi, anaanza kuona tumaini liko mbele yake. Hata kama alikuwa amezimika kabisa, uhai unamfanya apumue tena, unamfanya atiwe nguvu tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kweli imeingia kwenye moyo wake. Haleluya, watu wa Mungu.
15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe hayo maji nisione kiu. Hapa namfurahia huyu mwanamke wa kipekee. Alipoona lugha zao zinagongana, akagundua hapa kuna kitu cha ziada sijakielewa. Akasema tu, unipe hayo maji nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Haleluya. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako. Hapo umesema kweli. Jamani, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Wanawake tuko pamoja? Wanawake tuko pamoja? Unajua, ilihitaji ujasiri wa kipekee yule mwanamke kuwa mkweli mbele za Yesu. Ilihitaji ujasiri wa kipekee. Hivyo ndivyo ilivyo hata saa hii. Tunahitaji kujifunza kuwa wa kweli ili kweli tusaidie. Tusipokuwa wa kweli, kweli haina mlango wa kupita. Unajua Yesu alikuwa anahitaji nini kwa huyo mwanamke? Ni ajiweke tu wazi. Wakati anamwambia kanitie mume, wewe unafikiri katika akili ya kawaida alikuwa hajui kama ana wanaume watano? Sasa unajua eh? Sasa alikuwa anajua eh? Nini ilikuwa lengo la Yesu? Ilikuwa ni yule mwanamke ajiweke bayana mbele za Bwana, amue kuwa mkweli, ili kweli ikija iponde ponde roho yake na kuchipusha jambo jipya. Mara zote sisi wanadamu huwa tuna mfumo huu, kujidanganya hata sisi wenyewe, kujiona tuko salama saa ambayo hatuko salama. Unakujiambia hii ni nyeupe na huku unaona ni nyekundu, na kujiambia kila kitu kiko sawa na unaona hakiko sawa. Ni kama kumwambia Mungu, Mungu fuata njia yangu, wakati sisi tunapaswa kufuata njia ya Mungu. Huyu mama anaona kabisa katika mazingira ya kawaida kumwambia mwanadamu nina wanaume watano sio kitu chepesi, afu humfahamu. Ni kujidhalilisha, ni kujivua nguo, ni kujiweka wazi. Lakini hicho ndicho Yesu alichokuwa anakitaka huyu mwanamke. Alitaka huyu mwanamke afike mahali ajifunze kusema tabia yake jinsi ilivyo. Naongea na mtu. Ajifunze kusema moyo wangu huo una hila, moyo wangu huo una uchungu, hauwezi kusamehe, moyo wangu huo una masengenyo, hauwezi kutoka hapo, moyo wangu mimi ni muovu, ili kweli itakapokuja ikusaidie kuondokana na hayo matatizo. Kitu nimejifunza, yaani hakuna uovu wala dhambi inayoondoka ndani ya mtu asiyekuwa tayari kuaibika. Kuaibika ni kupona, kuaibika ni maumivu. Lakini mara nyingi tunataka kutafuta Mungu na sifa zetu tumevaa, na nguo zetu tumevaa, na hadhi zetu tumevaa, lakini uhalisia wa mioyo yetu hauna hicho kitambulisho. Na kwa bahati nzuri tunaonana sisi kwa usoni, ila yeye anayeona sirini anajua kiasi gani sisi si wa kweli mbele zake. Tunaiongea kweli, tunaihubiri kweli, tunaitangaza kweli, lakini mioyo imebeba vitu vigumu sana. Mioyo imebeba uovu ambao mtu akiyekwanza kufunua huo moyo waweza ukajiuliza, hivi ndio huyu ninayemjua? Hivi ndio huyu ambaye huwa anasema Bwana asifiwe? Moyo wake umejaa vitu vingi, hawezi kuwa mkweli. Na saa nyingine huwa tunatafuta kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Tunatafuta kuona Mungu akijibu majibu yetu, Mungu akileta matokeo ya ibada zetu. Unajua mimi huwa nasema hakuna kitu kinavunja moyo kama mtu kuwa mwaminifu kwa Mungu kwenye ibada na mafungu ya kumi, alafu hana matokeo juu ya ibada yake. Jamani, wewe unaonaje? Inachosha eh? Mimi nasi huwa nachoka. Ibada ya kutimiza wajibu huwa inachosha. Na ibada ili ilete matokeo hailetwi na mhubiri, hailetwi na mtu aliyesimama mbele, inaletwa na moyo wa mtu husika. Naongea na mtu. Maana madhabahu tunajua, madhabahu ya kwanza ni kiti cha enzi cha Baba, lakini madhabahu ya pili ni moyo wa kwako wewe. Wewe unabebaje moyo wako? Moyo wako unakataa kupokea kweli ya Mungu. Unafikiri tu hii madhabahu itatosha kuleta Mungu? Haiwezi kutosha. Ni mpaka moyo wa mwanadamu umeamua kuwa na ukweli. Naongea na mtu. Kitu ambacho shetani anakifanya, maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Unapoenda kwake ni lazima ukaamue kuwa mkweli. Mwanamke Msamaria anaulizwa, Bwana sikia, kalete mume wako. Angeenda kumdaka aliyekuwa naye jana usiku, lakini aliamua kusema ukweli kwamba ise mimi sina. Mwingine mimi wanasema jifunze kuwa na ibada ya Mungu na wewe peke yako bila mtu mwingine wa pili, wewe na Mungu, kwa sababu mwisho.
Mwisho wa siku utabakia wewe na Mungu. Vile utakavyoamua kuwa mkweli ndivyo hatua za uponyaji na mabadiliko, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii, iwe ni ofisini, ndivyo Mungu anapoanzia. Maana Mungu anasema hivi, yeye anavitazama vinyonge na vidhaifu, ajitwalie utukufu. Hakuna kitu kigumu kama kuaibika. Kusema mimi ni msengenyaji ni aibu. Mimi ni mchawi. Ni kweli naabudu, lakini mimi mchawi Bwana, nahitaji kupona. Mimi kweli ninasali, lakini bado kuna vitabia vimebaki. Hakuna mtu anaona, hata mchungaji wangu hajui. Natamani kutoka hapa nilipo Bwana, mwambie ukweli ili kweli itoke kwako. Huyu mwanamke angetaka kuvunga angeweza, kama vile mimi na wewe tunavyovunga. Mwambie jirani yako, acha kuvunga kwa Mungu, jifunze kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa Mungu, kuna wakati tunafikiri Mungu anashawishiwa. Mungu hashawishiwi. Mungu anaabudiwa. Naongea na mtu. Mungu ni halisi. Kama utamfuata katika uhalisia wa kweli na ukajiponya mwenyewe, na kwa bahati nzuri tabia hatuombeani, tabia tunaamua kukubali tabia zetu zinazo. Huwezi kuponya tabia ya mtu ambayo yeye mwenyewe hajaona kama mzigo. Na kuonyesha ugumu wa tabia kupona ni pale wanapokuambia tabia yako, unasikia moyo ukighadhabika. Moyo ukighadhabika hakuna kupona. Ndivyo ilivyo. Ili mtu apone lazima ule uchungu uingie ndani. Yale maumivu ndio uponyaji wenyewe. Hakuna sindano ambayo haiumi. Hakuna dawa ambayo haina maumivu. Ukiona dawa haina maumivu ni ya kutuliza. Dawa yote inayoponya ina maumivu yake. Kweli ikiingia moyoni na tabia ya kuumiza. Na saa nyingine, sijui wewe, mimi ishawahi kunitokea mara nyingi. Naweza nikakata peke yangu chumbani nikaamua kutafuta uso wa Mungu. Mungu akaanza kukuambia ukweli na hakuna mtu anakuona. Ukahisi kama vile mlango uko wazi, watu wote wanapita wanakuona. Jamani, si ni sawa? Sasa ukiamua kweli kuwa mkweli mbele za Bwana, unaona kama watu wote wanajua huo udhaifu, lakini kumebakia wewe na Mungu pekee. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya ukweli ni kukuweka wazi mbele za Bwana. Na ili kama kanisa la Mungu tuweze kuwa na watu waendao mbinguni, lazima tujifunze kuwa kweli na wakweli mbele za Mungu. Lengo ni kwamba safari yetu isiwe na mawaa. Haleluya. Haleluya kanisa. 19. Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, hunisadiki? Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu kutoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo ni sasa, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya! Angalia neno alilokuwa akijibu Yesu, anamwambia hivi yule mwanamke, sikia, saa inakuja ambapo wamwabuduo watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hivi naongea na mtu. Ibada yenye kweli inaanzia moyoni, mdomo mpaka akili. Unganisha vyote vitatu vifanye kazi kwa pamoja, sio kitu rahisi. Kuna saa unafumba macho, hujafumba, sijui utajua wewe, lakini wakati unataka kuomba hiki, akili na waza hiki, vinakataa. Vinakataa kukaa kikao cha pamoja. Kila mtu anakaa kikao chake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi shetani huwa haachi ibada yenye kweli. Anasema na Mungu anatafuta watu kama hao wepi wanaofanya ibada yenye kweli, waabuduo halisi. Oh, kama kuna halisi basi kuna wanaoabudu pasipo uhalisia. Kwa nini nimesema Mungu hafanyiwi harambee ya kelele? Mungu hakaliliwi kwa maneno mazuri ya maombi. Mungu ni halisi. Na Mungu akiwa halisi kwenye maisha yako, huhitaji kuambia watu nina Mungu, kwa sababu ule uhalisia wenyewe utatambulisha nguvu za Mungu ndani yako. Ule uhalisia wenyewe utaonyesha safari yako ya wokovu ilikotoka na inakokwenda. Biblia inasema tunakuwa utukufu hadi nini? Utukufu. Haiwezekani ukawa na miaka 5, 10, 20 yenye ibada zenye kweli, Alafu hali yako ya kiroho iko vile vile, inasoma pale pale. Kuna kitu hakiko sawa hapo. Jamani, si ni sawa? Na kama kuna kitu hakiko sawa, inawezekana ukapita kwenye njia hii na hii, sio tu peke yako. Biblia inasemaje? Duniani mnayo dhiki. Sawa? Ni kweli dhiki inaweza kukupata, lakini sio sababu ya wewe kukaa sehemu moja, sio sababu ya kuzoelea hayo maisha, sio sababu ya kuwa wa kawaida katika Kristo, sio sababu ya kupoa, sio sababu ya kujifunza kufanya dhambi na ukaja kanisani ukaendelea na ibada zako, sio sababu. Unahitaji kujifunza kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema saa inakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Najiuliza swali, ina maana wengine wanaabudu kwenye nini na wengine wanaabudu kwenye nini? Roho na kweli. Alafu kama anawatafuta, uwe na uhakika maanake watu hawapo. Jamani, naongea na mtu. Kama anatafuta hawapo. Kinachotafuta maanake hakipatikani kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anapita kwenye makanisa mbalimbali akitafuta hao waabuduo halisi wako sehemu gani? Nani anaweza kuniabudu? Nani anaweza kunipa moyo wake uhalisia? Nani anaweza kumaanisha? Na kumbuka, kabla ya ibada ni lazima ujifunze kuwa kweli. Amen. Usisahau, nimekuambia kuna tofauti ya ukweli na kweli. 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niruke hapo kwa sababu ya muda. Naenda pale 39. 39 hapo. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba alimwambia mambo yote aliyotenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. 41 Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa katika huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Angalia, sababu ya mwanamke mmoja aliyekuwa anatafuta roho yake, ndani ya yule mwanamke kulikuwa kuna nguvu ya kusaidia wengine waokoke. Haleluya, haleluya. Ndani ya mwanamke Msamaria yule ambaye kuokoka kwake kulitokana na yeye kwenda kisimani, lakini wakati huo Yesu alifanya kazi akiwa amechoka. Usisahau, hata ungechoka kwa level ipi, hata ungeona kwamba sasa natakiwa kuacha huduma, bado natakiwa kuendelea. Kuchoka huwa kupo. Naongea na mtu, kuishiwa nguvu njiani kupo, lakini bado jitie nguvu, safari iendelee. Bado jitie nguvu, safari iendelee. Naongea na mwanamke mmoja, naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa, safari bado ingalipo. Kupitia ile hali ya Yesu kuchoka na kuendelea kufanya kazi, angalia, akaokoa yule mwanamke. Alipookoa yule mwanamke, Biblia inasema hivi, Wasamaria wengi wakaokoka kupitia ushuhuda wa nani? Wa mwanamke. Unajua chanzo ni kama vile Yesu amekutana na yule mwanamke, sasa hivi unanipa picha yako, amekutana na mwanamke akamwambia, he, kalete mume wako. Anakuambia mimi mume wangu ni fulani, anadanganya. Yesu anamwambia hapana, una watano. Anasema hapana, umejuaje? Mimi niko sawa sawa. Unajua maana yake nini? Biblia inasema nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akinifungulia naingia kwake. Maana yake kujikataa ni kazi yako, kuingia ndani ni kazi ya Yesu. Kukubali ni kazi yako. Yesu kufanya kazi kwako ni ya kwake yeye. Naongea na mtu kupitia tu yule mwanamke, ushuhuda. Yaani kweli inaleta ushuhuda. Ushuhuda unasababisha wengine waokoke. Unaweza kuangalia kwa kiwango gani unajikaza na kuonyesha kwamba huna hatia. Unajua kuna wakati nakwambia tunajifanya tuna hatia, Kuonyesha kwamba huna shida yoyote. Yesu anajaribu kugonga mlango kwenye moyo wako, umekaza, umefunga. Haleluya. Nimewahi kusema, ngoja niseme hivi tena. Unajua shetani haogopi watu kuingia kanisani, eh?
Na bahati mbaya hata wakati mwingine haogopi vyeo vya makanisani. Shetani anaogopa kweli kwenye ufahamu sahihi. Na ukiwa na kweli pia isiyokuwa na ufahamu sahihi atakugaragaza tu vizuri. Lakini ukishakuwa na ukweli alafu ukabeba ufahamu sahihi. Huyu mwanamke akasema, nimesikia habari za Yesu Masihi waja, je, ni wewe? Naongea na mtu. Alikuwa na taarifa sahihi. Alikuwa na taarifa sahihi. Yesu akajibu nini? Ndio, ni mimi nimekuja. Unaweza kuona usipobeba pia taarifa sahihi juu ya huo ukweli unaosubiria, unaweza ukapotea njia. Kule kubeba taarifa sahihi, kuna Masihi atakuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Kuna mtu atakuja, ile taarifa sahihi pamoja na ukahaba wake, lakini ana taarifa sahihi. Mwambie jirani yako, jifunze kubeba taarifa sahihi. Kwa lugha nyingine, kuwa na ufahamu, kufahamu kinachokuja mbele yako. Ukiwa na ufahamu hautapotea kirahisi. Ukiwa na ufahamu utakuwa unajua njia ya kuiendea. Haleluya. Haleluya. Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, narudia, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nanyi mkikaa katika neno langu. Oh, sio tu mkisoma. Jamani, Biblia yenu inasema hivyo? Au inasema tu mkisoma alafu basi? Mkikaa, si ndio? Ili mtu akae mahali ni lazima ajidumbukize kwenye hicho kitu. Kama ni kiti akalie juu yake, si ni sawa? Unaweza kusoma lakini usome umekaa kwenye neno. Haleluya. Ili uonekane umekaa na ili uwe mwanafunzi wake kweli kweli ukae, manake ujumbe unaosoma uwe kwenye moyo wako ukitenda kazi sawa na unavyosoma. Ndipo anakuja hivi. Shetani haogopi wanaosoma Biblia, anaogopa wanaofahamu Biblia. Shetani haogopi wanaokariri maandiko, anaogopa walio na ufahamu wa maandiko. Naongea na mtu. Sikia. Pepo huwa na akili. Nasema hivi, tunapigana na adui tusiyemjua uwezo wake. Shetani anajua level uliobeba, anajua unapoishia, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukubeba ukaishia juu na juu na juu zaidi, kama wewe utaamua kufuata kile anasema. Ongea na mtu. Na ndio maana ibada na wokovu na kweli yenyewe sio lazima chagua mwenyewe. Kuchagua ni maamuzi ya mtu. Nimeweka njia mbili, chagua uzima au mauti. Haleluya. Amen. Anasema, kuja nirudie hapa. Hiyo 8:31 anasema hivi. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Unaelewa? Unaweza kufunua Biblia ukaisoma namna hii. Ukishaanza kuisoma ni kama ujumbe wa jirani. Je, kuingia kanisani unasikia mahubiri au unasikia mahubiri popote, ufahamu wako unasema huu ujumbe ni wa fulani, sio wa kwangu. Jisikia hiyo sauti? Hiyo sauti ni kama vile ngoma imekaa kwenye ufahamu wako wewe, inakukatalia usipokee kile Mungu anaongea na wewe. Inaongea na mtu. Maana kukaa kwenye neno lazima ujihusishe na lile neno kwa ndani, sio kwa kulisoma tu kama taarifa, sio kwa kulisoma tu kama ujumbe, sio kwa kulisoma tu kama ni kitu fulani cha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ipi? Nini kinamfanya mtu awe huru kwenye ibada yake? Ni kweli ya Mungu ndani yake. Kweli ya Mungu ni ipi? Ni ukweli ambao yeye ameweka mbele za Mungu. Mungu hawezi kukupa wewe kweli yake kama wewe huwezi kuwa mkweli kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kana kwamba ukienda mbele za Mungu, nimesema hapo awali, ni hakuna shida.
Tuabudu, tufanyeje, tufanyeje, hakuna shida. Lakini unajua mizigo ulioweka kando, unajua mizigo ulioacha hapo nje, wewe ndio unayejua. Naongea na mtu sasa, mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Au kwa maana nyingine, mtu asiyekuwa na ukweli bado anasikia kuelemewa, lakini kwa bahati mbaya moyo wake huo unabeba uchungu, moyo wake unabeba malalamiko, moyo wake hauoni kitu kizuri, moyo wake hauwezi kupongeza mwingine, moyo wake hauwezi kuelewa nafasi ya mwingine, moyo wake una vitu vingi visivyofaa. Kwa nini? Hauwezi kuwa mkweli mwenyewe. Mtu akiwa mkweli atajiambia hivi, mimi hiki nimekosea, kiko sawa, hapa anachokifanya sio sahihi. Na Mungu anapoongelea kweli ni kuanzia nyumbani kwako. Naongea na mtu. Unajua kuna watu ni waadilifu kwenye mazingira ya kanisa, eh? Ukiwaulizia mtaani kwao ni hatari tupu. Kuna watu ni waadilifu kwenye maeneo fulani fulani, muulizie kwenye eneo lake la biashara au ofisini kwake. Wakikuelezea tabia zake utajiuliza mara mbili, ndio hiyo tunasali naye. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kujiambia ukweli hata ukiwa chumbani peke yako, hata ukiwa hakuna mtu anakuona. Yesu uliyebeba moyoni mwako anaona ukweli wako. Na ukisikia ushuhuda wa kwamba hapa unachokifanya si kitu sawa, mwambie Yesu, nisaidie udhaifu huu. Yesu, ponya udhaifu huu. Yesu, nivushe na udhaifu huu. Jifunze kuwa mkweli, tujifunze kuwa wa kweli. Lengo ni kuruhusu kweli ya Mungu iponye maisha yetu. Kuna saa nguvu za Mungu zinatujilia yamkini, kuna saa Mungu ana kazi na wewe, ana jambo jipya na wewe, lakini kuna sehemu umejifungia. Kuna mahali umebeba maigizo, nafikiri Bwana akimuigizia inatosha. Bwana asifiwe. Nimekwambia wokovu wa maigizo unachosha. Kwani sasa wewe ukiniona mimi na Mungu na Mungu sina, kuna haja gani? Tangia hapo huna mbingu ya kunipeleka. Si ni bora nikatafute Mungu kwenye uhalisia? Haleluya. Na ukumbuke jambo hili, Yesu anasema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, si ni sawa? Sasa kama alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, wa kwanza wao ni mimi. Ni mimi. Kitu nahitaji kwake mimi ni kukubali kuaibika ili Bwana anitoe kwenye hiyo giza, ili Bwana anivushe mahali nilipokuwa. Ni kukubali ukweli wangu. Kuna hatua Mungu hawezi kutupeleka kama tutajifunza kuwa kweli mbele za Bwana. Hatuhitaji kuendelea kuigiziana kwenye macho ya watu wakati kuna tabia tumebeba hazimpi Mungu tukufu. Kuna mwenendo tunao hata watu wa nje wanatushangaa. Kuna vinywa tunavitoa, kuna maneno tunayaongea kiasi ambacho shetani mwenyewe anatuogopa. Hivi unaelewa? Kwa mtu anaongea maneno mpaka anasema, huyu wewe unasali, nimeokoka. Na cheo kanisani anacho. Lakini hawezi kujiambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukijiambia ukweli, Mungu ataponya maisha yetu. Kuna hatua Roho Mtakatifu hawezi kutupeleka tukibaki kama mawe. Unalijua jiwe? Jiwe halipokei chochote, lipo tu limekaa hapo. Kama hicho kiti kikisogeza sawa, kikiacha hapo sawa. Tusifikie hiyo hatua. Na ukiona unafanya vitu visivyofaa, unafika mahali unahisi upako unaendelea, unahisi bado na ujasiri kwa Mungu. Aisee, ndugu mpendwa, katafute jina lako kwenye kitabu cha uzima. Inawezekana limefutwa alipo. Maana kweli yenyewe ya Mungu ina tabia kukuletea maumivu. Ni vipi wewe unaendelea na uovu alafu bado uko unajihesabia haki? Ni vipi tabia yako haibadiliki na bado unajiona uko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine upako unaweza ukapita madhabahuni na watu wakapona siku hiyo kabisa, neno likapita watu wakapona, lakini wakifika pale nje shida zinaendelea pale pale. Sababu ni kwamba wamekataa kuwa wakweli ili waweze kuwa huru. Yaani yeye mtu anakuja na mizigo yake, akirudi anarudi nayo. Miaka inatembea, tunamhesabia miaka ya ibada. Ni kwa sababu tu hayuko tayari kufungua moyo wake ili Bwana aingie ndani yake, ili Bwana abainishe ule ukweli, ili Mungu aseme naye. Hayuko tayari mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Uhitaji kufahamu kweli ya jirani, anza na ya kwako. Anza na ya kwako. Si maandiko anasema pia mpende jirani yako kama nafsi?
Huwezi kunipenda zaidi unavyojipenda mwenyewe. Nimekuambia ukiwa chumbani kuwa mkweli. Ina maana ukianza kuwa mkweli kwenye maisha yako binafsi, ni rahisi kuwa mkweli mbele ya macho ya mtu mwingine. Ukiona unajidanganya ukiwa mwenyewe, ni rahisi kudanganya kwa mtu mwingine. Kama unaweza kudanganya kwa mtu, ni rahisi kudanganya kwa Mungu pia. Hivi umeelewa eh? Hauwezi kuruka kwa Mungu. Unajua kwa watu wanasema hivi, Mungu ananijua. Ni sawa. Matope yaliyoko mgongoni kwako huwezi kuyaona mpaka tukuonyeshe, si ni kweli? Na kama wewe unajiona, basi jitoe hayo matope, lakini sisi tunataka kuona huko mgongoni. Kwa hiyo anza chumbani kwako kuwa mkweli. Ukitoka ndani kwako, anza kuwa mkweli kwa watu wanaokuzunguka. Jifunze kuwa mkweli kwa Mungu aliyekuumba, ili Mungu aponye maisha yako. Na tangia hapo nguvu za giza, mapepo, shida, matatizo yeye yanakimbia kwa mtu mwenye kweli. Maana shetani hataki mahali pasafi. Hivi unaelewa eh? Moyo msafi, moyo msafi. Yesu akasema, omba hayo maji kwangu, maana hayo maji yanabubujika nami siku zote. Oh, haleluya. Maana hayo maji ni ibada. Na mtu asiyekuwa na kweli, ibada huwa inakata. Maombi yanakata. Kiu ya neno inakata. Maana nini? Kule kuigiza kunaondoa uhusiano kati ya mtu na Mungu. Hata kama jana ulikuwa vizuri, lakini ukianza kuwekaweka vitu na kutokuwa halisi mbele za Mungu, basi uhusiano wako na Mungu unaenda mbali. Ukishaenda mbali, unaanza kushindwa kuomba, unaanza kuondoa hamu na kiu ya kufanya vitu vya Mungu madhabahuni, unaanza kujitenga tenga, unaanza kuona kila kitu ni kazi kukifanya. Nini chanzo? Umekataa kuwa mkweli. Kanisa, naongea na mtu. Yohana 14:6. Katibu, naomba nisaidie kuwa timekeeper wa muda. Sawa eh? Utanionyesha tu ishara. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:6 inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Yesu akasema yeye ndiye njia na kweli. Narudia kusoma kwa wewe ambao kusoma na mimi, twende kwenye Biblia yako. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Ili mtu aende kwa Yesu vizuri na wawe na mahusiano mazuri, njia ya kwanza ni kumpokea Yesu. Njia ya pili, kweli. Haijalishi ulikuwa na dhambi kiasi gani, haijalishi wewe ni mwovu kwa level ipi, ukianza kuwa mkweli, uponyaji unaanza kwenye maisha yako. Haijalishi umetoka kwenye historia ya kizazi gani, ukijifunza kuwa mkweli, na shetani anajua hii, anajua. Na ndio maana anatushurutisha tujikaze na madhaifu tuliobeba, ni kana kwamba hakuna kitu chochote. Yohana 17:17. Biblia inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Tuna Biblia yetu wote. Haleluya. Na wewe andika hivyo. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Angalia. Yule mwanamke aliposema kweli, hapo hapo ni kana kwamba alianza kupokea wokovu. Sawa eh? Hapa anasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Kumbe mtu akijifunza kuwa mkweli, basi uovu unatoka nje wenyewe wenyewe. Uponyaji unaanza, uponyaji unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hata wengine ndoa zimekufa, biashara zimekufa, hajiambii ukweli kwamba mimi sikuwa natunza fedha vizuri, mimi ni chanzo cha ndoa yangu kuharibika, mimi nina mdomo uliozidi, mimi siko sawa sawa, mimi nina hasira kupitiliza, mimi na chuki, mimi siwezi kusamehe, mimi nina lawama, mimi nina manunguniko. Siku ukijua tabia yako na ukijiambia ukweli, ndio siku utakayopona. Mwambie jirani yako hilo neno. Mwambie siku ukijua tabia yako ndio mwanzo wa uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuangalia kipengele cha ufahamu. Nimesema kweli ya Mungu na ufahamu. Unaweza kuwa Unaijua kweli kama nilivyosema, lakini huna ufahamu au huna taarifa sahihi. Methali 16:32, 16:22, Methali inasema hivi: ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake alionao. Na ugomvi na watu wanaofanya ibada za ugomvi wake mkubwa. Saa nyingine hata kuzuia ufanye ibada. Siku ukianza kufanya ibada yenye ufahamu ndani yake, ndio ugomvi na yeye atakapoanzia. Maana ile ibada itakuwa inaleta matokeo halisi. Bila kujali nani amekuombea, uhusiano wako wewe na Mungu kwa kuanza kuwa mkweli, maana yake maombi yako yatabadilika. Badala ya kuombea wengine kuona wakosaji, kwa sababu umebeba huo ufahamu, lazima Mungu ataanza kukupa hatua ya safari ya ibada zako. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliyekuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda njia fulani na ukakosea njia ukaenda njia nyingine, huwezi kufika hiyo safari. Ni sawa? Si ni sawa jamani? Kama una lengo fulani kwa Mungu, kama una matarajio, una maono, una namna Mungu amekusemesha juu ya wito wako, ukikosa ufahamu kwa namna ya usahihi, hamna kitu kinatokea. Maana kweli ndio inayokusaidia namna ya kuomba katika ufahamu. Utakapoomba katika ufahamu, ndipo utaanza kuona matokeo na ushuhuda kwenye maisha yako. Maandiko yanasema hivi, walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa ushuhuda wao. Tuna ibada ambazo hazina ushuhuda. Ni kana kwamba Mungu alilalaga usingizi jamani. Ni kana kwamba Mungu amesafiri. Ni kana kwamba Mungu ni wa watu fulani. Kila wanapokutanika wawili watatu, Mungu yupo katikati yao. Saa hii yupo hapa. Na kila Mungu anapokuwepo, Mungu ana kazi na watu. Mungu ana uponyaji, Mungu ana miujiza, Mungu anaongea na wao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinasababisha wakati mwingine tuendelee kuenenda na hakuna matokeo, hakuna Mungu, hakuna kitu kinaonekana tunaabudu? Ni kwa sababu hatuko tayari kuwa wa kweli na hatuko tayari kutafuta ufahamu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani hamsumbui mtu ambaye hamuumizi popote. Atakaa na wewe, utasali naye, utaamka naye, utalala naye. Lakini saa ukianza kuruhusu ufahamu wako kufunguka na kuanza kujifunza kufanya sasa mapenzi ya Mungu, ndipo utakapoona kwamba hivi kumbe shetani hapendi ukweli na hapendi kuona watu wakipata ufahamu aina yoyote. Hapendi kabisa. Na kampeni yake kubwa ni kufunga fahamu za wanadamu. Ubaki ukikariri kitu ambacho wakati mwingine hakiwezi kukusaidia. Ubaki ukifikiri kwamba ukiingia kanisani Jumapili au Jumatano ukitoka umemaliza. Nini nilikuwa kanisani? Lakini wewe unajua kuna vitu umebeba ambavyo havimpi Mungu utukufu. Wewe unajua kuna mwenendo unao ambao haukubaliani na kweli ya Mungu. Na kwa bahati nzuri hatujui sisi, unaujua wewe. Unaelewa? Uhusiano wa mtu na Mungu ni kama mauti katika kweli yako. Bila kujali jirani yako yeye anafanyaje. Kwa wakati mwingine makanisani tuna tabia ya kuigana, tuna tabia ya kufurahishana. Usitafute kufurahisha mtu, tafuta kufurahisha Bwana. Kuwa mkweli binafsi kwa Mungu. Akubali kuaibika, anzia unapoanzia. Tangia hapo Biblia inasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali aliye hawezi. Kule kutoweza kwako ndo sababu ya Yesu kufa pale Kalvari. Ili nini? Akuwezeshe. Ule udhaifu ambao unauona ni aibu ndio sababu ya Yesu kukubali kufa pale msalabani. Ili nini? Uaibike kisha uwe na heshima. Mtwishe hizo fadhaa yeye ili wewe mtu mwingine. Acha kung'ang'ania huo udhaifu. Acha kufanya ibada ambayo haikupeleki popote. Ukianza kuangalia Januari mpaka leo mwezi wa 6, uhusiano wako na Mungu umekaaje? Kiroho chako kiko, oh, sawa, una kipawa tunajua. Ndio tunajua una neema, lakini neema yako imesogeza nini? Imeongeza nini? Na kwa bahati nzuri, waambie kama wewe ni kiongozi unafanya kazi madhabahuni, upako wa kufanya kazi ni tofauti na upako wa uponyaji wako mwenyewe. Upako wa kazi wenyewe unafunika juu, upako wa kukusaidia uko ndani yako. Upako wa kukusaidia wewe kwenye maisha yako, unahitaji kutafuta Mungu kama anavyotafuta wengine. Hata Na kipawa chako cha kujua kufanya vitu haisaidii. Unaenda katafute Mungu, jiambie ukweli udhaifu wako. Na ndio maana kuna saa nyingine unaona wahubiri na watu wengine wakubwa wenye majina ambao ni majina kweli kweli, bado wanakuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu habari ya yeye kupona ni kitu kingine na habari ya kufanya kazi ni kitu kingine. Kwa hiyo jitafute mwenyewe kwa Bwana. Simamia wajibu wako Mungu alipokuweka. Hakuna siku nasema hivi, mbona ukufanya kazi mbona nasema unajua kuna fulani alikuwa yuko hapa akunisaidia. Acha kuiga mwingine. Acha kukaa kwenye magrupu kanisani. Acha kutafuta urafiki kwa Yesu. Wewe tafuta urafiki na Roho Mtakatifu akusaidie kuwa salama. Biblia inasema atuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ushawahi kuwaza mbwa mwitu ni wanyama wakali sana. Usifikiri mbwa mwitu wako nje, wako ndani ya kanisa. Mnongoneze jirani kumwambia wako ndani ya kanisa. Hao ndio wanaoliharibu kundi. Hao ndio lengo la roho za watu zifike mahali zipotee. Usifikiri anatoka nje. Na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kondoo na wajua, unajua mbwa mwitu walivyo. Alafu kondoo walivyo wapole. Unatakiwa usurvive katikati ya watu ukitazamia kweli ya Bwana. Simamia misingi ya Mungu aliye hai. Jifunze kuwa mkweli halisi. Kama ulikuwa umepoteza, anza leo kumwambia Mungu, nimekuja tena. Nataka tena uhusiano mimi na wewe, bila kujali nini kimeendelea. Haleluya. Mungu ana watu wengi. Kanisani ni hospitali, unaelewa? Ndio maana akasema mwenye afya hahitaji nani? Sisi wote huku tumekuja wagonjwa. Wa kwanza wao ni mimi, mimi mgonjwa zaidi pengine kuliko hata wewe. Wote sisi tunahitaji msaada wa Bwana. Ukishajiambia ukweli huo kwamba Mungu anahitaji msaada wako kila wakati, utaona mkono wa Bwana ukikusaidia. Utaona mkono wa Bwana ukikuvusha. Utaona mkono wa Bwana ukikubeba. Mgonjwa alienda hospitali kwa daktari, akienda ameanika magonjwa yake. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kutubu atasamehewa. Ukienda kwa Mungu ukiwa na nia ya kutaka Mungu atengeneze na wewe, utaanza kuona matokeo. Ngoja nikwambie, muujiza haupo kwa watumishi huko nje, muujiza uko ndani yako mwenyewe. Kama utaamua kujifunza kuwa halisi, unahitaji kupunguza wingi wa maombi na wingi wa mambo mengi. Unahitaji kujifunza kuwa mkweli na kuomba kidogo na kuelewa sana. Kwani nafikiri maombi ya mtu asiyekuwa na uelewa yanamzunisha shetani? Haimsumbui. Mimi naambiaga watu, ndio maana sisi bwana walokole maombi ni mengi kuliko matokeo. Tunaomba mpaka tunachoka. Unajua saa nyingine hata kushuhudia watu waokoke tunaona ni kazi ngumu, maana watu wanaonaga watu vituko. Wana miaka 20 kwenye ibada, kwenye kwaya. Si unaimba ili Mungu atukuzwe. Tangu umeanza kuimba mpaka leo huna lolote la maana. Wewe unaimba tu, unaimba tu, unaimba tu, unaimba tu. Mpaka tatu kumwambia njoo uokoke, wewe bwana ndo maisha yako yanazidi kuwa mabaya. Kumbe tatizo ni wewe. Jifunze kuwa mkweli kwa Bwana. Haleluya. Ukitafuta ufahamu. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliyokuwa nao, bali kufundishwa kwa pumbavu ni upuzi kwao. Na mtu asiyependa kuwa na ufahamu hapendi kusikia kweli. Ukiona moyo wako ukiambiwa ukweli unasikia kama mtu anakulalua moyo, unasikia hasira, katafute ukombozi. Ukombozi maana yake Yesu alikuja kama mwokozi na mkombozi. Yesu alikuja kama mwokozi na nini? Mkombozi. Ukombozi maana yake mtu aliyekuwa ametekwa, sasa Yesu amekuja kukufanya uwe huru. Amina. Sasa ukiona unaambiwa kweli, moyo unalaluka pa, unachukia, uwe na uhakika hivi uko mateka kwenye nguvu za giza. Maana nguvu za giza zinazuia usipokee uhalisia, ila watu wakusifie kwenye ujinga ndio wanakuwa marafiki zako. Wakwambia yani wewe uko vizuri, wewe uko vizuri, wanakudanganya wenzako. Na siku ukiondoka unaondoka peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maisha tunahitaji mtu mmoja anayetupenda, anayeweza kutuambia kweli bila kupepesa macho, anayeweza kukuambia hapo unakosea, hii tabia sio sawa, anayekwambia hii unayoenda nayo itaenda kupotea pale mbele. Tunahitaji kuambiwa ukweli. Tuache kuvaa kava la Mungu nje alafu ndani kumeoza. Biblia inasema kama makaburi wanaowapaka chokaa alafu ndani amebeba mizoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 24:45. Luka 24. Luka 24:45 nasema, Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kuna Biblia Kiswahili cha kisasa inasema ndipo akawafunulia fahamu zao wapate kuelewa maandiko. Maanake ni kwamba ufahamu pia ukishikiliwa, hata ungehubiriwa mpaka unapigiwa ngoma karibu na sikio, hamna kitu utaelewa. Kwa kuna umuhimu wa mtu kujiombea juu ya ufahamu ili aelewe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, yafahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukifahamu tayari wewe umepona. Kwani ukishafahamu kwamba njia ya kwenda nje ni mlango ule pale, utapotea nje? Jamani, sinaongea na mtu mwaliko mwenyewe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Saa nyingine ukiongea unaruhusu kuelewa zaidi kwa kunyamaza. Na ndio maana mimi napenda kusikia kufundishwa kuliko kuhubiriwa, maana ukifundishwa unaelewa vizuri. Amen. Amen. Anasema ndipo akawafunulia na akili zao, kwa sababu ufahamu umekaa kwenye nini? Kwenye akili. Ni sawa eh? Ufahamu umekaa kwenye nini? Kwenye akili. Ndipo akawafunulia wapate kuelewa na maandiko. Hawa ni wanafunzi wake. Unajua kwa nini? Aliona anaongea nao alafu hawana anachokielewa. Na shetani yani hana shida na wewe kama utakuwa unaingia kanisani huelewi chochote. Hana shida na wewe. Ushakutana na mtu ambaye neno la Mungu likianza, ufahamu kisha lala, ni mtu amelala. Maana alikuja kanisani kutembea, kataa kuja kanisani kutembea, njoo kufanya ibada. Na kila unapoingia kanisani utoke na kitu kipya. Mtazamo unayemtazama siku amesimama unamfahamu kwa level gani haihusiani. Akisimama ni Bwana anaongea. Beba cha kwako kakifanyie kazi, uwe na ufahamu. Mnamzaa nje haihusiani. Simamia kile Mungu anasema na wewe kupitia Roho yake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzuii usije, anaweza kukuacha uje, lakini ukifika hapa na ufahamu wako. Na saa nyingine umekaa hapa, maharage nyumbani yanachemka, lakini umekaa hapa. Na vikoba umeshaenda, lakini umekaa hapa. Na foleni umeshaenda, lakini umekaa hapa. Ukiwa hivyo, hangaiki na wewe. Si anajua umepoteza na nauli yako na muda wako na mambo yako umeacha. Anajua umekaa hapa kopo. Kataa kupoteza muda kwa Bwana. Kataa kuwa wa kawaida kwa Bwana. Unaelewa Mungu hahitaji watu 10 eh? Anahitaji mtu mmoja tu mwenye uamsho, anayekubali kusimama kwa watu tofauti. Mungu hatumiagi watu 20, hatumia mmoja tu. Jifunze kuwa na msimamo wako binafsi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Usimamie ufalme kwa sababu hakuna mwanadamu unayemsimamia isipokuwa Mungu aliye hai. Simama kwa ajili ya Mungu. Hata wakisema kihelele, endelea na kihelele vizuri, maadamu una ufahamu, unajua unachokifanya. Ukiona mtu anazila kazi ya Mungu anaacha, ujue hana ufahamu, unajua anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Akawafunulia fahamu zao wapate kuelewa na maandiko. Hakuna kitu namuomba Mungu kila saa kila saa nimwambie hivi, Mungu naomba nisaidie ufahamu wangu upate kukuelewa. Wakati mwingine unaweza kuona msikia Mungu alafu umuelewe, ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Unaweza kuona unamsikia Mungu lakini humuelewi. Na shetani akijua huelewi, anajua utafanya kisichokuwepo. Na ukifanya kisichokuwepo hakina madhara kwake. Hivi naongea na mtu. Kinacholeta madhara kwa shetani ni kile ambacho ni sahihi ukifanya. Na anayefanya kitu sahihi ndio anayeona matokeo halisi. Haleluya. Anayeweza kupima uhalisia na matokeo ya kitu sahihi ni Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini ili afanye hivyo lazima wewe binafsi uwe na uhusiano naye kwa kuanzia kujifunza kuwa mkweli. Amen. Na kutafuta ufahamu kwa maandiko na kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka anasema asiyekuwa na Roho Mtakatifu huyo sio wa kwake. Haleluya. Haleluya. Kama hutobeba nguvu ya kujua ule ukweli halisi na ufahamu kupitia Roho Mtakatifu, lazima utakuwa unafanya visivyokuwepo ukifikiri vipo. Alafu kishafanya utakuwa umechoka sana. Jamani, hujaona kuna watu wanaomba kwa mhemko miaka miwili, anaombea jambo alafu alitimia, anachoka, anaacha na kanisa anaacha kuja. Unamuuliza vipi? Hasa nimeomba sana, alafu hamna majibu. Kwa hiyo mimi nimechoka. Ha? Jamani, Mungu hatafuti kwa sababu anataka kutupa vitu. Mungu ametuumba tumwabudu. Tunamwabudu usiku, tunamwabudu mchana, Akitupa tunamwabudu, asipotupa tunamwabudu. Mungu ni wa kuabudiwa. Ukibeba huo ufahamu utakuwa kwa Bwana kwa heshima na nidhamu. Haleluya. Haleluya. Anasema akawafunulia fahamu zao. Ni vizuri kuwa unajifunza kujiombea, ufahamu wako uwe na uhai. Kama yule mwanamke alivyoambiwa akasema hivi, ukinywa maji utakuwa hai. Maana yake unaweza kutazama mambo namna hii, hauangalii rohoni. Unauangalia mwilini, unatazama rohoni. Yule mwanamke Yesu anaongea rohoni, anaangalia mwilini. Angalia rohoni juu ya maisha yako mwenyewe. Simamia jukumu Mungu amekupa. Simamia nafasi Mungu amekuweka. Haleluya. Haleluya. Methali 25:2 tumalizia pale saa 30. Methali 25:2. Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Amen. Kanisa tuko pamoja? Mungu tabia yake tangia mapema, tangia mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, ni anajificha ili atafutwe. Naongea na mtu. Jamani, niko mwenyewe, niko na watu hapa. Mbona kama niko mwenyewe mwenyewe hivi, watu wameshaondoka. Mmeshahamia kwenye foleni barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa unaongea na watu alafu unaona akili zako na za kwao mnawasiliana, alafu unaona watu wameshahama. Rudi kanisani kwa jina la Yesu. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wa mfalme kufichua jambo. Kanuni ya Mungu ni mwenye kujificha. Na ndio maana alipokuwa akiongea na wanafunzi akaona hawaelewi, anasema akawafunulia fahamu zao wapate kuelewa. Naongea na mtu eh? Naongea na mtu eh? Na ndio maana anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Nini? Kwa sababu yeye Mungu amejificha, anatafutwa. Usirizike na kiwango ulichonacho cha ibada, tafuta. Tafuta Mungu kwa bidii, soma maandiko, omba binafsi. Tafuta ufunuo binafsi juu ya uhusiano wako na Mungu mwenyewe. Kanisani ukija unakuja kuchochea mafuta uliyotafuta mwenyewe nyumbani kwako. Wewe tangu Jumatatu mpaka Jumatatu hujawahi kukaa ukaomba nyumbani kwako. Wewe unakimbia tu kanisani. Nani akuombe? Kanisani kwenyewe dakika 10. Umetafuta Mungu saa ngapi? Na Mungu amejificha. Kumbuka ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mungu ameficha mambo yako. Anataka utafute akwambie mwanangu haya hapa. Mimi napenda Mungu sana. Anasema njooni tusemezane, anasema Bwana. Haleluya. Tuhojiane upate kupewa haki. Usipoenda, namna ya kwenda kwa Mungu sio kuja kanisani, ni kupeleka madhabahu ya moyo wako, hata ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye gari, ukiwa popote. Naongea na mtu kanisa. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mungu mambo yake yote yako sirini. Na ukimtafiti Mungu hamna saa utamuelewa, ila ukimwabudu atajifunua kwako. Na ndio maana nakuta waabuduo halisi. Lengo ni nini? Ukiwa halisi ukafanya ibada, anajionyesha, niko hapa, mimi niko hivi, mimi ni Mungu. Fanya 1 2 3. Maana huwa anajificha. Mungu sio mrahisi kama vile tunafikiri. Tenga muda wako na Mungu ili umjue katika uhalisia wake, ili ibada zako mtu wa Mungu ziwe na maana. Nguvu ya kuumba, nguvu ya kukemea mapepo, nguvu sio ya kufanyaje, iko ndani yako mwenyewe. Lakini kama utapata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yale matatizo yanayokuzonga yale, ukipata ufahamu ni unayaambia tu. Hey, matatizo 1 2 3, mlango ule pale nisiwaone. Lakini ukiyaambia wakati mwenyewe huna ufahamu, yatakushangaa. Utakuwa kama wana wa Skewa. Paulo tunamfahamu. Na wewe unatukemea hapa nani? Maana akikutazama una mambo yako mwenyewe unayajua. Wakikuangalia una mpango wa kutafuta ukweli wa Mungu, lakini kanisani humo. Naongea na mtu. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, ni utukufu wa mfalme kufichua. Mungu anapendezwa na watoto wanaofichua, wanaotafuta tafuta vya Mungu, wanaotafuta tafuta ufahamu, ndipo naye Mungu anakufunua ufahamu wako. Amen. Isaya 30:20 mpaka 21.
Isaya 30:20 inasema hivi: na ingawa Bwana awapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yataona walimu wako na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka kutoa mtu mahali fulani, jambo analifanya huwa analeta mtu wa kuleta kitu. Nimeongea na mtu? Nasema hivi, narudia. Mungu anapotaka kuleta majibu ya maswali ya mtu, huwa anatuma mwalimu au mtu wa kuleta ujumbe. Amen. Amen. Biblia inasema naliangalia neno langu ili nitimize, si sawa? Kwa hiyo Mungu ana tabia kuangalia neno lake, na ili afanye huwa anatuma ujumbe, anatuma mwalimu. Lengo la Mungu kutuma mwalimu. Nyie msije mkafikiri nimeandaa hii semina bure. Nilikuwa namchekesha hapo katibu, namwambia kuna mwaka fulani hivi kuna mtu aliandaliwa semina hapa Dar es Salaam, ikatumia pesa nyingi sana. Alafu akati anaenda kwenye ile semina, Mungu akamwambia usiende, kaandae semina nyingine Kawe. Akatumia hela nyingi sana, almost milioni 4, milioni 5 peke yake. Semina ya siku mbili, yani anaandaa kwa siku mbili. Ile semina ilikuwa ni ukumbi wa kukodiwa, kila vitu vyote vimekodiwa. Lakini mle ndani tulikuwa tunakuwa watu 10, 15, tukizidi sana 20, na waimbaji wa kubembeleza, wa kuwalipa. Lakini ujumbe uliotoka kwenye ile semina, mimi nasema kabisa, nahisi Mungu alitumia gharama kwa ajili yangu. Kwa Mungu haimpi shida kutumia gharama kwa sababu ya roho moja anayoiandaa kwa ajili ya kesho. Inawezekana mwingine kwake kwa ni mshangao, mimi hainisumbui. Roho moja kwa Mungu kama yeye alivyokuwa anasema, ataacha wale kenda afuate mtu mmoja. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Mungu anaweza kugharamia gharama zote. Kuna mtu mmoja anataka kuongea naye. Kuna mtu mmoja anataka kubadilisha maisha yake. Kuna mtu mmoja anataka kumsaidia mahali. Kuna mtu mmoja anataka kumtoa kwenye eneo fulani. Mungu ndivyo alivyo. Kwa hiyo usijidharau wala usichukue mkumbo ambaye hayupo. Jiambie ni mimi, maana hakuna anayejua kesho. Na Mungu akitaka kuongea na mtu, nimekwambia anatuma mtu. Mungu huwa haleti majibu kabla hajaleta ujumbe. Nimesemaje? Mimi niko mwenyewe. Mungu haleti majibu kabla hajaleta ujumbe. Nimesemaje? Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ana kitu na Mungu. Kuna mtu kuna mahali amekwama. Kuna namna haoni mbele. Ni kwa sababu amekataa tu kuwa mkweli na amekosa ufahamu. Sasa sikia. Yaani mkanda. Mbona niseme mtumishi viti mbona viko vyenyewe? Mungu haimsumbui. Uliyepo ndio uliyekusudiwa, pokea kwa jina la Yesu. Uliopo wewe ndio ufungue moyo wako. Mungu ana kazi na wewe. Na Mungu ni mpana kuliko tunavyofikiri. Na usimfungie Mungu kwenye kiboksi cha uelewa mdogo. Muache Roho Mtakatifu ajitanue ndani yako ili uone matokeo halisi. Inawezekana umemwomba kwa mara nyingi sana, sema japo tunamtafuta kwa kupapasa, lakini kule kupapasa inawezekana leo ndio majibu yako Mungu anasema na wewe. Naongea na mtu kanisa la Bwana. Naongea na mtu kanisa la Bwana. Mungu amekujilia, anataka uamue kuwa mkweli. Oh. Kuna mtu ana upako, ana neema ya utumishi wa kipekee. Kilichomzuilia ana maigizo moyoni. Kilichomzuia. Kuna watu wanaangamia kwa sababu huyo mtu hataki kujibainisha kwa Bwana. Mungu anaongea naye saa hii, anasemesha moyo wake. Kuna mtu Mungu alishamwambia vitu fulani vya kufanya kwa ajili ya ufalme, lakini hayuko tayari kutafuta ufahamu. Ameganda kwenye kukariri vitu. Mungu anataka aachilie ufahamu wake ili yeye mwenyewe amfundishe. Roho Mtakatifu usipomfahamu vizuri na ukawa tayari kufundishwa na yeye, haji kuongea mpaka sasa utakapokubali kusikia sauti yake. Ni kama mtu ambaye humfahamu akiongea pale nje, utamsikia? Huwezi. Basi hata yeye pia huwa anataka mtu awe tayari kupokea ufahamu mpya. Ruhusu mlango wako wa ufahamu, Mungu aongee na wewe. Mungu ni mpana zaidi ya fikra zako. Mungu ni mpana zaidi ya mawazo yangu. Mungu afungiwi kwenye kiboksi cha kusoma kwako maandiko mstari mmoja. Mungu ni zaidi ya mawazo yetu. Mungu ni zaidi ya namna tunavyotazama nje. Amebeba kusudi maalum kwa ajili ya maisha yako. Kama sivyo usingelikuwepo. Jioni ya leo hakuna ambaye aliiota.
Ni Mungu ameiweka iwepo. Mhubiri anasema kilichokuwepo kipo, kisichokuwepo hakijawahi kuwepo. Maana kama ameiweka hajaiweka kwa bahati mbaya. Haijalishi kuzimu wanazuiaje, wanajipangaje. Oh, ya Mungu lazima yatimie. Cha Mungu lazima kiende. Vita imekaaje, wamepanga kitu gani, lakini cha Bwana lazima kiende. Mpango lazima utimie. Hakuna mahali shetani aliwahi kushinda, hakuna. Hakuna. Haleluya. Hata kuzimu Mungu akitaka kumfuata wa kwake anamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ana mzigo wa kazi ya Mungu, lakini kila anapotaka kuinuka afanye, huwa anaogopa, anaogopa vita, anaogopa maneno, anaogopa vitu vitakavyotokea. Kwa hiyo huyu mtu amekaa akifanya kazi ya Mungu kwa hofu, akifanya kazi ya Mungu kwa kuogopa ogopa. Anajirudisha rudisha nyuma. Na Mungu huwa anamtokea, anamsemesha mara nyingi. Hata Yuda aliandaliwa kwa wakati unaofaa. Acha kujirudisha nyuma kwenye kujenga ufalme. Simamia zamu yako, Mungu akupe macho ya rohoni, ujue njia ikupasayo kuiendea. Hata lini utabaki mahali pamoja? Ikiwa Yesu aliacha enzi na utukufu mbinguni kwa sababu yako, wewe unakuwaje wa kawaida? Naongea na mtu kanisa la Bwana. Naongea na mtu kanisa la Bwana. Naomba tusimame tuombe maombi yafuatayo. Watu wasiposameana kwenye nyumba ya Mungu ni kama kelele mbinguni. Na mtu yoyote mwenye moyo wenye vifundo ni chakula cha mapepo na wachawi. Mizimu na miungu unakuwa kigoda chao. Nini? Una moyo mweusi. Nini? Una moyo wenye mavitu mavitu. Moyo wenye mavitu mavitu ni chanzo cha magonjwa ya kishetani. Alisema nini jana? Alikusengenya wapi? Alikuchukia wapi? Kusamehe ni lazima. Hatusamehi kwa sababu tunaogopa waliotuuzi. Tunasamehe kwa sababu ya afya ya roho zetu. Hatusamehi kwa sababu kuna chochote. Tunasamehe kwa sababu tunampenda Bwana. Maana neno linasema hivi, tusiposamehe wadeni wetu, Mungu hatatusamehe. Ni pamoja na hiyo, kuwa mkweli, jiambie ukweli. Na ukitoka hapo na kuna haja, mwambie ulinikwaza, nimekusamehe. Mwambie nimekusamehe. Huwezi kuanza kuwa mkweli kwa Mungu na wakati kwenye moyo wako mwenyewe huwezi kuwa mkweli. Mumeo unamchukia, kamsamehe leo. Jamani, sio kesho, leo. Kumbukumbu anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo. Ndio maana Mungu ameweka leo nyingi kwenye maandiko, maana ana nafasi hivi. Maadamu tunasikia jioni ya leo, ujui saa inayokuja Mungu ana kazi gani na wewe leo. Una mtu alikufanyia mabaya sana hapa kanisani, hata kumsalimia hutaki. Leo, kabla ya chochote leo. Na chuki ikiwepo kwenye moyo, wachungaji wanajua, mama atakuwa ananielewa, huwa inafunga kazi haiendi, mipango haifanikiwi, hela hazipatikani. Nini? Kuna viongozi wawili tu watatu wana mioyo mibaya. Huo ni ushetani kama ushetani mwingine. Kabla hatujaanza kumwambia Mungu nataka kuwa mkweli kwako, basi nikuombe, achilia, samehe, achilia. Kusamehe ni kwa ajili ya afya yako ya rohoni na mwilini. Mtu aliyesamehe ana nuru, aliyesamehe ana uzima, aliyesamehe ana amani, aliyesamehe ana ibada. Moyo wenye chuki unapiga ibada, na watafuta waabuduo katika roho na kweli. Huwezi kuabudu kama moyo una maumivu. Furaha ndio ibada yenyewe. Haleluya. Mtu akiwa ana furaha, akisema Baba nakuabudu, mbingu lazima zifunguke. Naongea na mtu. Tuache zile tabia zile. Kana kwamba una Mungu wakati kwenye moyo wako unajua unachukia watu kwa kiasi gani. Mtu akipita mbele yako unatusi. Tena mimi Mnyakyusa, tunajijua kusengenya watu kila wakati. Kazi kusema sema wenzako kafanyaje, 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 kafanyaje. Tuombe Baba katika jina la Yesu. Asikii. Ndio maana wokovu wako huleti matokeo. Wewe hujachoka. Unakuja kanisani, ukirudi nyumbani wachawi wanaendelea kukandamiza, mambo hayaendi, watoto wanaumwa shida, lakini kanisani unaingia hujachoka. Samehe, tujifunze kwenda kwenye tabia za kiungu. Naongea na mtu, watu wa Mungu. Ukimjua Mungu, Ayubu anasema 21:22, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu, ndani ya ibada yenye kweli kuna raha ya ajabu. Ndani ya uhalisia kuna matokeo ambayo huhitaji mchungaji akuombee. Kuna vitu ukishajifunza kuomba vizuri, ukishaanza kumjua Mungu, mengine utakuwa unawaza Mungu anafanya. Maana hao watu wanawatafuta duniani hawapo, adimu. Wapo wanaojifunza kuigiza. Mungu hiyo tatatata Wa ibada. Nyumbani kwako ukifanya uhalisia wa ibada, kuna mapepo yataondoka na mafarakano kwenye nyumba yako. Neno linasema, nani atakayesimama mbele ya mlima wa Bwana? Ni mtu mwenye moyo safi na mikono meupe. Angalia moyo wangu, ninautoa kwako saa hii. Angalia moyo wangu, angalia moyo wangu. Nimebeba mambo mengi, nimewabeba wanadamu, nina kumbukumbu mbaya tu. Naomba unisaidie leo, naomba unipe neema ya kuwaachilia walioniumiza. Ninakubali Bwana, nimebeba uchungu, nimebeba manung'uniko, nimebeba malalamiko. Naomba unisaidie leo, naomba uniponye leo. Yako mapepo, ziko nguvu za giza zinanikandamiza, ni kwa sababu moja tu ya uhalali kupitia moyo wangu. Nina kumbukumbu mbaya juu ya vikao vyao walivyokaa kuumiza maisha yangu. Mungu uliye hai, kisasi ni juu yako, nisaidie leo niweze kuachilia. Takasa moyo wangu, ondoa uchungu ndani yangu, ondoa maumivu ndani yangu, nifanye kuwa mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja pamoja na waimbaji. Omba Mungu akusaidie kuachilia, akusaidie kuachilia, akusaidie kusamehe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, tena ni kweli. Haijalishi tutaweza kuongea kwa level ipi, lakini kama hatukumaanisha kwenye mioyo yetu, tunapoteza muda. Na sisi hatuko hapa kupoteza muda, tuko hapa kwa sababu umetukusudia. Na ndio maana kuna watu wametoa sadaka zao, wametoa muda wao ili tu neno lako lihubiriwe. Toka roho ya maumivu, achilia vifua vya watu hawa, achilia hizo taarifa ambazo wamezibeba kwenye mioyo yao ili washindwe kuendelea mbele. Wamebeba vitu vya miaka, wamebeba vitu vya miezi. Toka roho ya uchungu, toka, toka, toka! Achia mioyo ya watu hawa, achia mioyo yao. Wewe pepo ninakuamuru, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Usivuke usio wa kawaida. Unajua Mungu haji mara mbili. Huwezi jua kwa nini amekuja jioni ya leo, huwezi jua. Tafuta msamaha wa Bwana, mwambie uchungu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Kuna baraka zimezuiliwa kwa sababu ya uchungu uliobeba. Wewe ni mtumishi wake, unabebaje watu? Unabebaje uchungu? Unabebaje neema? Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naona kuna mtu kifua kinauma hivi ninavyoongea kifua, ukisikia kutoa machozi toa, ukisikia kulia lia, acha kujikaza, haina maana, haina maana. Jifunze kumwambia Yesu ukweli. Roho Mtakatifu, angalia, kuna mtu mmoja una haja nao, anabeba maumivu kwa muda mrefu, anaumwa kwa sababu ya huo uchungu. Ana watu ni kweli walimuumiza, ni kweli walimuudhi. Amani tokayo kwako. Ribasandalabasikarabasa. Sijaona mtu akimimina moyo wake kwa kumaanisha. Usiangalie wa kushoto na kulia anayati vipi, uwe wewe na mbingu tu. Lipasatala makula bayande lekasetelebasi.
Ni nani kama wewe Bwana? Ninajua kuna, ninajua.
Fungua mlango wako, fungua mlango wako wa ndani. Sendele basi. Lakabasaka yandele basi. Ekayandele basaka taya bayanda. Angalia huduma zao. Rababasaka. Rababasaya. Kuna mtu ana uchungu wa mume, ana uchungu wa ndoa, ameshindwa kuachilia, ameshindwa kuachilia. Bwana Yesu tusaidie, tumekuja kwako, tusaidie, tusaidie Mfalme. Rababasakayana rabasa ribabasakayandelebasa rababasendebasikarabasa kakayandelebasiketelebayande rebabasakatakabayakandarabasa rikayandelebasiarabasakayande rekesendelebasaya. Wewe fungua moyo wako, fungua moyo wako, endelea, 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 kuwa mkweli, kuwa mkweli kwa Bwana.
Ajili ya sadaka, lakini tuweze kuahirisha semina siku ya leo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi ambaye Mungu mtakatifu umemtumia Mfalme Mungu wa amani kuleta ujumbe wa neno la Mungu kuhusiana na kweli na ufahamu ndani yetu. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, huu ni mwanzo tu Jehova, lakini hapo kesho tunatarajia kuwa na semina yetu ya siku ya pili. E Bwana, tunakuhitaji wewe peke yako, ukatupe neema ya kufika mapema na kuweza kupokea kile ambacho Mungu mtakatifu umepanga tupokee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunajiweka mkononi mwako, tunaweka ratiba zetu zote mikononi mwako, na hata wengine ambao Mungu mtakatifu hakupata neema siku ya leo kuja, e Bwana Mungu kawape neema kwa siku ya kesho Jehova. Habari hizi zikaenee na zikawakute Jehova, na zikapiga kelele ndani yao e Bwana, ili wakaweze kufika mahali hapa waweze kupokea kile ambacho Mungu mtakatifu unataka tujifunze sana katika kujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, mbele yetu kuna sadaka ambazo tumekutolea, tunaziweka mikononi mwako Mfalme Mungu wa amani, tunazitakasa kwa damu yako Yesu Kristo, zikafanya ile kazi ambayo imekusudiwa ndani ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kambariki mmoja mmoja aliyekutolea e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukambariki kwa baraka zote e Bwana Mungu wa majeshi, ukamzidishe kwenye vyanzo vyake vya mapato e Bwana, ili akazidi kutumikia wewe kupitia sadaka Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunaiahirisha Bwana semina ya siku hii ya leo Bwana mbele zako Mfalme Mungu wa amani. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, asante Mungu mwaminifu, tunapotawanyika uwe pamoja na sisi sote Bwana, ukatufikisha salama na tukaikuta amani kwenye malango yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.